Naam, karibu sana. Hapa ni Kibamba, mahali ambako tumekuja kuzindua tawi la wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuelekea kwenye hamasa zao, lakini pia vile vile ikumbukwe ya kwamba tunaelekea kwenye kile kilele cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, nikiwa na maana ya Simba Day siku ya tarehe 10. Niko hapa Kibamba, lakini pia vile vile niko na Pasi Milioni. Bwana, uko poa?
Bana, niko fresh, niko fine, niko moto kweli kweli.
Mapema tu Kibamba leo.
Kama kawaida. Simba si ndo unajua sisi ndo wenyewe wazee wa ubaya ubwela.
Wazee wa hizi kazi.
Ndo kama kawaida wazee wa kuscan.
Wazee
Wa kuscan. Ubaya ubwela tuko pale pale.
inapigwa mashine moja hii.
Hatari hatari hatari, ndo kama hivyo wale wote namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Nipo ndugu yako baada ya kutoka Mafinga, tupo Dar es Salaam kama unavyoona ndani ya Kibamba. Tukitoka Kibamba tunakwenda Kunduchi, Kunduchi tunakwenda zetu Bunju Bunju Bunju.
Bwana, hamasa hapo kwa namna unavyoziona haswa kuelekea kwenye kilele cha siku ya wanasimba, mnasemaje? Mnaona zinafana kabisa kuelekea kwenye siku yenu, siku ya wanasimba pekee?
Hao leo tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Simba Sports sisi ndo waasisi wa hamasa. Yaani unaposikia neno la hamasa, sisi ndo waasisi wa hamasa, sisi ndo waasisi wa sherehe zote za kutambulisha wachezaji na nini Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. Kama mimi mzee wa mipasi milioni unavyotuona, sisi ndo ma qualified wenyewe wenye kulielewa shughuli kama hii hapa. Kwa hiyo lazima tuwepo, sisi ndo wenyewe wazee wenye shughuli kama hii, shughuli bin bukuli. Kwa hiyo kama sisi kama unavyotuona tupo na semaji na wenzangu wengine, tupo katika kuisupport timu yetu. Kama unavyoona jambo ni letu, jambo la kinchi. Nchi imesimama kwa ajili ya Simba Day.
Bwana, mnajisikiaje haswa kuja hivi na kuwafuata wengine wanasimba waliokuwa mikoani?
Ni jambo la faraja, ni jambo la heri. Unajua, na isitoshe ukija kuangalia kwa nini Simba ilipo Simba na wengi wapo. Kwa hiyo tunapotokea tu kama sisi na wao wanakuwa wanafarijika, wanafurahi. Kama Kibamba, mimi nikikwambia Kibamba sijaja muda mrefu sana. Lakini Simba ndio imenileta Kibamba, nimekuja kama hivi kusapotiana na wana Simba wenzangu, kukutana na wana Simba wenzangu. Kama mimi naendelea kufarijika na kufurahi sana. Ukiangalia hata Dodoma mpaka leo hapo kakangu Juma Katenga yupo, Wakamanga Feli Mlisho Transporter yupo hapa kajili ya kusubiria hii wiki ya Simba Day. Kwa kama mimi mzee wa mipasi milioni unaniona nipo.
Bwana, mna vichwa vingi kumbe. Ahmed amesema mna vichwa vingi bwana.
Kama kawaida. Mwanamume lazima, mwanamume kichwa. Mwanamume kichwa.
Mna vichwa vingi.
Kama kawaida mwanamume kichwa.
Naona wanataka mje muwape.
Bro, mwanamume kichwa. Mwanamume kichwa lazima uwe na kichwa. Mwanamume lazima uwe na kichwa.
Kichwa gani ambacho nyinyi mnachokisema hivi?
Kichwa ambacho unachokijua wewe. Hicho kichwa unachokijua wewe, basi mwanamume kichwa. Mwanamume kichwa kama mimi mzee wa mipasi milioni, mwanamume kichwa.
Umejitosheleza kabisa.
Pasi milioni mwanamume kichwa. Natamba kichwa ninacho na natamba nacho.
Kichwa?
Nacho na natamba nacho.
Kaka.
Kama kawaida mipasi mingi mingi.
Bwana, jezi imekutoa lakini zinaonekana jezi zinakimbia sana. Siri ya jezi ni kitu gani hasa kwa wana Simba msimu huu?
Bana, nikisema watu wanaweza kusema kama anadanganya au inakuwa niko vipi. Kuna faida ambazo tatu mimi mpaka sasa hivi tayari nishaziona ndani ya hizi jezi. Kuna faida tatu ambazo mimi nishaziona katika hii jezi ambapo unapoivaa.
Katika hizo jezi unapokuwa mnazivaa.
Nikiona kwanza napongeza sana Jeruti kwa kushirikiana na Dia Dollar. Unajua hii kitu anayosema scan. Mimi scan nilikuwa najua kama utani utani. Hii scan nilikuwa najua kama kitu swala la utani utani. Lakini kwa kutumia hii scan kama scan, kwa mfano kama usiku unataka ulale, kama ukiangalia na muda umeenda tofauti, labda kama una ratiba za kuamka asubuhi na mapema, mambo ya alarm tena hamna. Wewe kazi yako unasema Jeruti dia dola, Jeruti dia dola. Si unaamka saa 12 unataka alamu ikuamshe, wewe sema saa 12 Jeruti dia dola. Saa 12 Jeruti dia dola. Vaa jezi. Wewe vaa tu. Ikifika tu muda jezi yenyewe inapiga alarm kwa kutumia hii, kitu scan. Yenyewe inapiga yani alarm.
Piga alarm.
Alamu ya kukuamsha. Licha hivyo, kwa wale ambao umri ukishafika labda 50 na kuendelea, wasipate tabu, sijui unywe nini nini, uongeze labda nguvu fulani zile za ushababi na nini. Ukivaa hii wewe lala nayo. Unamkuta mjomba kama kawaida. Mjomba kama kawaida.
Anasimama.
Kama kawaida.
Na kichwa kinasimama.
Kama kawaida. Ijezi na vitu vingi. Napongeza sana Dia Dola kwa kupitia Jeruti. Huu uzi waliotuletea una manufaa mengi sana. Mengine nitakuhadisia tukikutana tena.
Bwana, waambie wana Simba ambao wako kaskazini, wengine kusini, magharibi, bila kuwasahau na watu wa mashariki pia vile vile, kuelekea kwenye kilele cha siku ya wana Simba Day.
Anachoambia wana Simba wa ulimwengu wote, kaskazini, magharibi, kusini, mashariki, wote wajitokeze kwa wingi kuja kuisapoti timu yetu, maanake siku ya sherehe tarehe 10 ndio siku ya mtoko. Wana Simba tuje tu hiyo ndio tuje kuiona timu yetu mpya, tuje kuona wachezaji wetu na wengine wengine na technical bench kwa ujumla, tuje tukutane, tubadilishane mawazo na nini, basi mambo mengine yaendelee na ubaya ubwela uko pale pale.
Kwani wana Simba mna hasira na watu wa Kenya?
Hapana.
Au mnataka kulipiza mambo ya kitaifa?
Tumewaleta wajomba zetu Gor Mahia, tunacheza na Gor Mahia. Gor Mahia mimi na kumbukumbu nao. Ndio baada ya kuhangaika sana kukosa striker aliyokamilika, tukaja kumchukua Meddie Kagere. Kwa hiyo unapotaja Gor Mahia mimi namkumbuka Meddie Kagere. Pamoja na winga mmoja alikuwa anaitwa, jina kidogo limenitoka. Winga mmoja alikuwa anakimbiza. Jina kidogo hata kama linaingia, alikuwa maji ya kunde hivi. Mashine ya maana kweli kweli. Kwa hiyo Gor Mahia kama Gor Mahia, sio kwamba labda tumekwenda hivi hivi. Tumekwenda, alikuwa anaitwa Kata.
Francis Carter.
Kata.
Jina limekuja na wewe kumbe.
Ndio maana yake nakulaga sana samaki kutoka ziwa Victoria kupitia Kamanga Ferry kwa Mlicho Transport. Kila samaki kidogo kumbukumbu unakuwa naye.
Mambo yanakuja kweli kweli.
Ndio maana yake. Kwa hiyo Gor Mahia sisi ni ndugu zetu, ni rafiki zetu. Kwa hiyo kama sisi tukikutana Gor Mahia basi tunakumbuka Meddie Kagere, Francis Kata, maisha mengine yanakuwa yanaendelea kaka.
Bwana, jana Simba wameendeleza bwana usajili. Tumemshuhudia Wilson Nangu pamoja na Yakubu Suleiman. Uliwaona lakini performance yao kwenye kikosi cha timu ya taifa. Mmelamba dume hapo kweli kweli.
Licha ya taifa, mchezaji unapomchukua timu ya JKT, timu zote za jeshi, unaona anakuwa na discipline tosha. Kwanza ukimwangalia hata kipa wetu Yakubu, jina lenyewe kwanza linambeba Yakubu. Ni kipa ambaye ukimwangalia nidhamu anayo ya kiuchezaji na ni mweredi wa mambo mengi sana. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni naona kabisa tumelamba dume. Hata ukiangalia yule jamaa kiungo wetu mkabaji, na ukija kumwangalia tulompata beki wetu yule anaonekana kabisa sasa hivi kweli tumezamilia. Kwa mfano kama siku tunaweza pale, kama ndo ningekuwa kocha siku moja, double center na kele Nangu afu na kele Lushni wa South Africa yule bwana. Afu golini naweza kusema bwana Kamala leo pumzika, Yakobo kidogo akae golini. Bwana.
Hapo mara kwanza kulikuwa kuna ukuta wa Eriko. Huu hapa mnakuja na ukuta gani?
Eriko ule si unaweza ukatobolewa dakika yoyote. Yule unatobolewa, kuna yule beki wetu mmoja yule da. Dakika yoyote shughuli inaweza kwamba yule Chemaloni si Fondo, mama yule jamaa alikuwa na roho mbaya yule. Unaweza kujikuta dakika mbili tu tayari anakufresh dakika nyingi, dakika mbili. Ai. Bro, kwa sasa hivi wana Simba kwa usajili tuliofanya ilikuwa mechi kisha tumechoka mpaka sisi mashabiki. Mechi kisha mpaka sisi mashabiki tumechoka. Kaba, zuia, piga. Sasa hivi ukiwa uwanjani unafanya kuchat tu, kama mimi nafanya kuhesabu mipasi. Milioni 80, milioni 90. Ndio maana yake kakangu.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja.